Naam, karibu tukupashe. Kenya leo ilijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ukimwi ulimwenguni. Wakenya waliadhimisha siku hii katika kaunti mbalimbali, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kuimarisha hatua za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi hususan miongoni mwa vijana. Naam, mwanahabari wetu Mangi Chomola na taarifa kamili.
Nahashon Mbuthia Irungu, mkazi wa Lari, kaunti ya Kiambu, ameishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 17 na anasimulia alivyofahamu hali yake na jinsi maisha yamekuwa tangu alipoambukizwa virusi vya ukimwi.
After that nikaoa 89 na nikabarikiwa na watoto watatu. After that vile tulienda 203 nijulikana niko na virusi juu bibi yangu alifariki. Na bibi alifariki, after that nikaambiwa niende VCT. Nilienda na nikapimwa, nikaona ni kweli, na nikaanza madawa. Na tayari nimekuwa nikinisaidia juu tangu wakati niligonjeka, wakati wa mazishi, after mazishi niliita msichana wangu alikuwa secondary first born, nikamwambia Lilian, mimi nimegonjeka ukimwi. Niambie baba usiambukize mtu mwingine, nikasikia kulia. After that kijana yangu akimaliza 8 na nikamwambia, na huyo mdogo. Na huyo mdogo ndiye alikuwa na changamoto juu alikuwa analia ananiuliza mbona sikumwambia zamani.
Mbuthia aidha anatoa wito kwa Wakenya kuwapa msaada waathiriwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Awe anatazama hao watu wagonjwa, aulize swali juu mtu anaweza kuta mtu amelemewa na mnamwambia ni pombe. Kama mimi vile natembea watu wanafikiria nimekunywa pombe, lakini hiyo dawa inasaidia sana.
Esther Mbuthia kutoka kaunti ya Nakuru aligundua kuwa na virusi vya ukimwi mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 19. Kulingana naye, suala la unyanyapaa bado ni kizingiti kikubwa katika vita dhidi ya janga la ukimwi.
I turned positive when I was 19 years old, and right now I'm 33 years old. So the main challenge I've faced is stigma, where most people don't understand those people who are positive. Most people will judge you wrongly. When I came to know my status, most people knew about it long time ago. They used to discuss about it, and I wasn't sure whether it was true or not.
Mawaziri wa afya wa kaunti za Kiambu na Nakuru walijumuika na wakazi wa kaunti hizi kuadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Uzuri wa kujua mtu ako namna gani, kwa sababu kile huleta ugonjwa ama kile huua mtu sio virus yenyewe, lakini ni ile maumivu ingine ambayo kawaida mwili wenyewe ndio unapigana naye na ndio una shida.
I wish to report that the prevalence of HIV in Nakuru County has reduced from 5.3 in 2013 to 4.1 in 2017.
Mshirikishi wa matibabu ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa katika kaunti ya Nakuru, Rachel Kiuna, anahofia kuwa vijana wengi huambukizwa virusi vya ukimwi kutokana na ufahamu finyu kuhusu virusi hivyo.
From the statistics, we have realized that the young people, about 100 of them get infected every day nationally. So that one tells us that if we don't put prevention measures, we shall keep on having a bigger number of people who are infected.
Na katika kaunti ya Embu, maambukizi ya virusi vya ukimwi yamepungua kwa asilimia 5, hali ambayo waziri wa afya katika kaunti hiyo Daktari Stephen Kaniaru anasema ni hatua kubwa katika vita dhidi ya ukimwi. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado amesema virusi vya ukimwi bado ni changamoto kwenye kaunti hiyo ambayo imeorodheshwa ya 4 miongoni mwa kaunti zenye viwango vikubwa vya maambukizi nchini.
Migori has made significantly slow progress in achieving our vision of a free HIV society. For instance, HIV prevalence in the county has only been reduced from 14.7% to 14.3%.
Kupungua kwa maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi kutoka asilimia 6.4 mwaka 2014 hadi asilimia 5.9 mwaka 2017 ni thibitisho ya ufanisi wa vita dhidi ya janga hili humu nchini. Hata hivyo, kungali kunahitajika mikakati kabambe kuwekwa ili kuhamasisha vijana ambao wameathiriwa zaidi kuhusiana na janga hili. Nikiripotia MBCI Wikendi kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Mangicho Mola.
Mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunapata kufululiza moja kwa moja katika kitengo cha maoni yako, ambapo tunauliza hii leo, kipi chafaa kufanywa kupunguza maambukizi ya maradhi ya ukimwi hususan miongoni mwa vijana? Kipi chafaa kufanywa kupunguza maambukizi ya maradhi ya ukimwi hususan miongoni mwa vijana?